Mnarejea tena vitani. Watu wanasema baada ya kutoka Sudani sasa mmerudi Tanzania.
Tupo Tanzania.
Na bahati mbaya Sudani mlikuwa mnasema sijui kuna joto, sijui na nini. Leo mnarejea nyumbani kukipiga dhidi ya Zalan. Mchezo uliopita mpata ushindi wa magoli 4-0. Mnaionaje mechi ya leo?
Kwanza Sudani kulikuwa na vumbi sana. Kulikuwa na vumbi.
Tena.
Hawa jamaa bwana, uwanja wao kwa kule ulikuwa mbaya, hauna nyasi kabisa. Kwa hiyo tumeona turudi hapa ili tuweze kuangalia jinsi gani ya kufanya. Ingawa namshukuru Mungu kule tulishinda goli 4 na tayari tumerudi. Game ya leo tunakipiga hapa si chini ya goli 7.
Ni kwa namna tulivyozungumza ni kama inakuwa mechi rahisi hivi.
Ni mechi rahisi kutokana na timu jinsi ilivyo. Kwanza mimi mara nyingi sana huwa nasemaga kama nitakuja kuonana na Kafu moja kwa moja, ni lazima niwalaumu. Kwa nini wametuweka hatua ya awali na kati sisi ni mabingwa? Hatua ya awali kwa nini?
Wakati Azam FC ya zaka za kazi imeanzia hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza huko kwa zaka za kazi, achana hapa. Huku tu kwetu. Hata wale wenzangu na mimi wanasema bwana tumefika robo, tumefika robo. Kumbe robo ya udaku bwana. Wote tumeanzia.
Robo ya nini?
Robo ya udaku ile ya watoto. Tumefika robo, tutoane, tutoane. Imefika huko. Sasa bwana na wenyewe wameanzia huko huko. Wamecheza na wavuvi wa kule, wamecheza na wavuvi wa Nyasa kule.
Tunajiuliza imekuwaje?
Basi na sisi huku ndo tumekutana. Shughuli inaenda kumalizika leo, ndo tunaenda kukutana na kidogo tunaanza kupanda stage. Hata hawa watu ambao natarajia kwenda kukutana nao St. George au Al Hilal wale, sidhani kama tunaweza tukapata shida. Baada ya hapo tutaingia makundi, baada ya hapo robo, tukitoka hapo nusu, tukitoka hapo basi tunamaliza biashara. Inawezekana ikawa na Mamelodi au na timu nyingine. Basi
Bwana, mbona unaizungumza kama safari fulani ya kutoka Jangwani tu kuingia Kariakoo?
mabingwa. Yaani hili jina sio labda tumejibebea tu, hili jina ukisikia tu mabingwa, yani mabingwa ina maana mabingwa hawanaga kitu kibovu hata siku moja. Kwanza wana hela, wanasajili wachezaji wazuri, wako yani wako straight, hawanaga shida. Ina maana huku nyuma tulikuwa tunasumbuka sana. Tulikuwa tunasumbuka sana kuhusu uongozi na vitu vingine na vitu, lakini hiki hapa sasa hivi tulichonacho, timu ipo mikononi salama, mikono mwa GSM. Kwa hiyo ni lazima tutafika kule. Ukitaja tu GSM imegusa Afrika nchi nyingi sana, kampuni, mahela, manini, magari, manini, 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 na Yanga ndani hivyo.
Na Yanga ikiwemo. Bana, mchezo uliopita kama ambavyo umezungumza mlishinda goli 4. Jana wakati wanazungumza maandalizi kuelekea mchezo huu, nahodha na kocha walisema kwamba wanakwenda kuishangaza Tanzania lakini wanakwenda kuwashangaza CAF kwa namna ambavyo watakwenda kupindua meza leo.
Wale wanatafuta tu sehemu tena nyingine waje wapangwe na sisi kwenye hatua ya mtoano au ya awali, hawatopata bahati kama hii. Kwanza wenyewe hapa wakirudi nyumbani wanafanya sherehe, lakini hiki kitu ambacho jana walikiongea captain na pamoja na nani na kocha wao wale wa Sudani, ilikuwa tu furahisha game na mipira ndio jinsi ilivyo, lakini wameshaona kwamba wamewekea kibla, wanasubiria kuchinjwa ili shughuli ije kuisha basi, lakini walikuwa wanatafuta tu sehemu ya kwenda kufia maiti na haiwezi kumng'ang'ania mwoshaji, ila tu inaaga, jamani mimi ndo naondoka, ndio hiyo hapo.
Lazima ikaze kaze kidogo.
Haiwezi ikakaza hii inaondoka.
Mchezo uliopita striker wenu Mayele alishinda magoli 3 kwa maana hat-trick. Leo unaiona akifanya marejeo ama jamaa watatumia nguvu kumkaba zaidi?
Hawezi kutumia nguvu kubwa kwa sababu yeye ni striker mkubwa na ni mfungaji ambayo anategemewa asilimia kubwa sana kwenye upande wetu na hata Afrika nzima. Kila klabu sasa hivi imemtolea jicho. Huyu jamaa kwanza kiufupi tu anajua. Hata yule ambaye alimsajili, nizungumzie bei wa Yanga, ambaye Engineer Hersi au rais wa Yanga, alifanya jicho kubwa sana. Ile scout aliyotumia basi ni jicho kubwa sana. Kwa sababu moja, anajua kufunga, mbili, amesajiliwa kwenye sehemu sahihi. Ni mfungaji, ni mfungaji. Sio wengine hao wanasajili mchezaji alikuwa labda ni mwokota mipira, saa zingine mtu wa benchi, mlete mzungu, anakimbia tu ovyo, sio mfungaji. Lakini sisi tumesajili mtu mfungaji, ndio maana unaona hiyo. Juzi alifunga magoli 6 yaliyokubaliwa 3, mengine ya refa na lazimeni, lakini leo ni uhakika anaenda kushinda mengine. Kama basi kuna kuchukulika mipira mitatu minne, waiandae tu pale, tutachukua basi, tutaendelea na shughuli zetu.
Bana, watu wanasema tulikubaliana kwamba kumuona Aziz Ki, kumuona Fiston Mayele, kumuona Faisali sio chini ya 10,000, lakini leo kuna kiingilio ni shilingi 2,000. Imekuwaje hapa katikati?
Bosi hapangiwi, bosi hapangiwi. Mpaka sasa hivi ninacho hakosei, bosi hapangiwi na bosi hakosei.
Bosi akosei.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi, kile kidawa cha mbu kile, tunauza dawa ya mende, dawa ya mende, wanazunguka huko wanatangaza watu waje kuingia kwa shilingi 5,000 5,000. Sisi tu tumeposti posti moja, kiingilio shilingi 2,000, 10,000, 15,000. Ina maana mimi naingia na watu 10, mwingine anaingia na watu wawili, mwingine anaingia na watu wangapi, basi biashara imeisha. Kwa sababu hili kwetu tumelichukua kama bonanza na kuja kuangalia wachezaji wetu, na baada ya hapo tutaenda Mbeya. Basi tukaona kwamba tufanye hiki kitu ambacho kinaenda kufanyika leo. Kiingilio shilingi 2,000 sio labda kwa ujinga. Angalia mtu mwenye fedha. Hawa leo wanaotangaza dawa ya mende, dawa nini, wako Mbagala wanazunguka, si Gongo la Mboto, si wapi, bado wanatangaza ili watu kesho waje wajae kwa shilingi Shilingi ngapi? 5,000. Sisi tu hatunaga ujinga huo. Hatujawahi kushika kipaza sauti hata siku moja.
Bwana White Mapesa, mimi nikushukuru sana.
Hapo hapo. Haina no.